Kupitia gazeti rasmi, serikali imepiga marufuku makundi yote haramu 33 na kuyataja kama makundi yasiyostahili na ya usumbufu. Makundi hayo ni pamoja na Al-Shabaab, Amachuma, Angola Msumbiji, Banyamulenge, Baghdad Boys, Charoshutu, Chinkororo, Coast Housing Lands Network, Congo by Force, Dallas Muslim Youths, 40 Brothers, 42 Brothers, Jeshi la Embakasi, Jeshi la Mzee, Jeshi la King'ole, Japo Group, Kamjesh, Kamukunji Youth Group, Kaya Bombo Youth, Kenya Youth Alliance inayohusishwa na Mungiki, Kosovo Boys, Kuzacha, Makande Army, Mombasa Republic Council, Mungiki Movement, Mungiki Organization, Mungiki Sect, Republican Revolutionary Council, SLDF, Sakina Youth, Siafu, Sungu Sungu na Taliban. Na si hayo tu, kwani iwapo makundi haya yatasababisha maafa kwa mtu yoyote yule au hata kupatikana wakila kiapo, basi mtu huyo atakamatwa na kupewa kifungo cha maisha gerezani bila ya faini. Kwa wale watakaochangia uhalifu watapata kifungo cha miaka 14 gerezani au faini ya shilingi milioni 1. Yeyote yule atakayezua fujo ni faini ya shilingi 500,000 ama kifungo cha miaka 10 gerezani. Mali yoyote inayotokana na fedha za makundi hayo zitachukuliwa na serikali na Wakenya kujulishwa kupitia gazeti rasmi la serikali. Muhammad Ali, KTN Leo.